Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kwa mara nyingine tena niko mkoa wa Pwani Chalinze Pingo, lakini kitongoji kinaitwa Vindumu. Huku bana kuna 40 ya mtoto ambayo imeandaliwa na Mr. Rashidi Miraji. Mashehe wamehusika kwa kusoma dua na mambo mengine ya kimila. Tuwasikilize mashehe. Nitamani kufahamu mashehe kumsomea dua mtoto inamsaidia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Sheikh Miraji ibn Ramadhani bin Nasoro. Na nimekuja hapa ama tumekuja hapa kwa Sheikh Rashidi baada ya kutupa taarifa ya shughuli ya kijana wake, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate mtoto, na Mwenyezi Mungu aliwajalia wamepata mtoto, na leo ni siku ambaye 40 hii ya dua, lakini 40 hii ni ya mtoto dua, lakini ni faida kwa mama mtu, kwa sababu baada ya kukoga nifasi kubwa, leo anaruhusiwa kuswali, kusoma Qur'ani na kufanya jambo lolote linalomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tumekuja na Mwenyezi Mungu amejalia, tumeisoma dua kwa amani na salama na tumeimaliza dua kwa amani na salama. Ninachoambia Waislamu ni kwamba watu wafanye dua ya namna hii kwa vijana wao, kwa sababu dua ni maombi ya kumwombea mwanao ili mradi awe ni mtoto mwema kupitia wewe mzazi au mlezi, pamoja na kwa jamii kwa ujumla.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala wa'tasim bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Amma ba'd, ndugu zangu, ni kiasi cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naitwa Al-Ustaz Hamza Ramadhani Rashid. Kufika kwangu au kufika kwetu hapa kwenye mji huu ni taarifa ya Bwana Rashid, taarifa yake kwamba anafanya dua siku ya leo. Alitupa taarifa ndugu jamaa na marafiki na mashehe kufanya dua kwa pamoja la mtoto ambaye amezaliwa, kijana wake wa kiume. Kikubwa anamshukuru Allah kwa kumpatia kijana huyo, lakini ameona kwa nini afanye peke yake, awahusishe ndugu jamaa na marafiki kuwa pamoja katika dua hii. Mimi ni miongoni mwa dua hiyo kufika na wenzangu ambavyo kama hivyo ninavyokuoneni, hilo ni jambo la kushukuru. Cha kuambia kwamba kwanza Mwenyezi Mungu anapenda umoja. Mwenyezi Mungu anapenda umoja, na umoja huu, jirani yako, ndugu yako atakapokupa taarifa ya kheri, basi kama nafasi inakuruhusu, basi sheria inatakiwa ufike pale na ufanye lile ambalo taarifa hii imekufikia.
Asante sana, bila shaka umeweza kusikiliza kile ambacho mashehe wamezungumza kuhusu maana ya mtoto mdogo kumsomea dua. Walikuwepo wazazi wa ndugu Rashidi Miraji kutoka pande mbalimbali kulingana na maeneo wanakoishi. Nao machache kati ya mengi waliweza kumwombea Rashidi maisha mema na kile ambacho amekifanya kufanya sherehe kwa ajili ya mwanaye 40 ya mtoto wake. Walikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa jina naitwa Wagai Tengi Suguru, ambaye Rashidi huyu ni mwanangu, ni mtoto wa kakaangu, ni Mbena Suguru. Wote ni familia moja ya Suguru. Napenda kwanza kumshukuru mwanangu kwa shughuli kubwa aliyoifanya kwa kumpongeza mtoto wake kipenzi, ili kutuita majirani wote kujumuika hapa. Lakini pia napenda kushukuru majirani yaliyotutembelea mahali hapa. Tumefanya shughuli kwa amani, tumemaliza sherehe yetu kwa amani. Hivyo basi namsihi sana mwanangu aendelee na moyo huu, majukumu hivyo yameongezeka, kaongezeka kifaranga mtoto mwingine huyo. Hivyo awe na moyo kama huu, apende kuwalea watoto kwenye mazingira mazuri, mazingira ya amani, mazingira ya upendo, kuwa na upendo na majirani kama majirani walivyoonyesha moyo wao wa kujitokeza hapa. Hivyo basi Mimi kama babu, kama mzazi, baba mdogo wa Rashidi, namsihi mwanangu aendelee kuwa na moyo huu, aendelee kuwa na malezi bora, aendelee kukaa vizuri na majirani. Mimi kama baba yake nimefarijika sana kwa kuona majirani amejitokeza kama hivi. Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana kwa sababu tumetoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Hapo zamani tulikuwa sana kwenye upagani, lakini sasa tunaenda na muda unaotakiwa. Tuendelee watoto kwa kila uzao, yeye na jukuu zake, ili mtoto akizaliwa tumfanyie dua, kwa sababu dua natanguliza Mwenyezi Mungu.
Mimi Selina Paskali, mama wa Rashidi Mbena, mamake mzazi. Nashukuru kwa shughuli ya mjukuu wangu. Sasa hivi ndio tunaanza mambo ya kutunza na nini, na shughuli inaendelea. Ambia asanteni sana majirani kwa ushirikiano wetu, kushirikiani wote, asanteni sana kwa umoja wenu, nashukuru. Kitu kinachoendelea sasa hivi ni mtoto wetu kumtunza zawadi zake. Tukishamaliza shughuli nyingine inaendelea. Unaona burudani mpaka saa 1 kamili ya jioni tunafunga shughuli.
Kwa jina naitwa Salome Paskali Dioskoli. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mzee Paskali, na huyu mwenye shughuli ni mwanangu, mama yake ni mtoto wa tatu kwa mzee Paskali, anaitwa Selina Paskali, mimi naitwa Salome Paskali. Pia wazazi nawapa pongezi, wamefanya vizuri sana, kwa sababu mwanangu huyu si mtoto wa kwanza. Karibuni ana watoto karibuni watatu, sijui wanne, sijajua vizuri, lakini wote ni wa kike. Kwa hiyo kwa kupata mtoto wa kiume nampa hongera yake kwa kujipongeza mwenyewe, na sisi tunampongeza vile vile, tunampa shukurani nyingi sana kwa kuzaa mtoto wa kiume au kwa kupata mtoto wa kiume kwa upande wake. Majirani kwa ushirikiano anayeutoa yeye kwa majirani zake, ndio maana na yeye wamejaa kwa ushirikiano. Wanavyoshirikiana ndivyo wanavyoshirikiana. Na sisi kwa upande wetu karibuni tulivyozaliwa tumefika hapa wote, watoto wa kike tuliobakia watano, na tumefika wote. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nyingine zisizozuilika, mtoto wa kiume ni mmoja aliyefika, ni George Paskali Bandas. Shukrani, tunamshukuru sana mwanetu, azidi kujipongeza, azidi kuishi vizuri na majirani, aishi vizuri na mama zake, aishi vizuri na familia zake zote za mzee Paskali. Na kwa upande wa mzee Tengeza Kingalu, upande wa bibi yake aliyezaa mama.
Rashidi ni mtu wa watu na anapenda elimu. Ameweza kualika walimu wa shule ya msingi Vindumu, nao waliweza kuzungumza namna gani vipi watu waige mfano wa Rashidi Miraji, kwa sababu yeye hufika hapo shuleni kufuatilia maendeleo ya mtoto wake. Walimu wa shule hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mageta Edward Kimboi, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Vundumu. Ninashukuru sana kwa mwaliko huu niliopewa kwa ndugu yetu Rashidi Miraji. Tunashukuru sana. Ametupa mwaliko na tumeweza kuhudhuria. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ushikamano huu, yeye pamoja na walimu pamoja na wananchi wengine, majirani zake, tunaombea aendeleze nao. Lakini pia tunawahimiza wazazi waige mfano kutoka kwa huyu mwenzetu ambaye ni Rashidi Miraji. Jamani, kwa kweli ni mtu wa pekee, ni mfano wa kuigwa katika jamii yake. Nasi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu urithi wa pekee akawaachie watoto wake, iwe ni elimu, hivyo vingine vinapatikana, hivyo vingine vinapatikana. Lakini pia wito wangu mimi kwa wazazi, naombeni tuwasitize watoto ambao sasa hivi wako kipindi cha likizo hiki wazidi kujisomea zaidi. Lakini najua kabisa mambo yatakuwa sawa endapo wazazi pamoja na walimu watashirikiana kwa pamoja kama hivi. Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kualikwa tena kwa mara nyingine kwa Rashidi hapa. Hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili. Ni mtu ambaye tunashikamana naye sana kwa kila hatua. Hata hatua za mwanaye kuwa shuleni ni mtu ambaye anafuatilia sana. Ni mtu wa pekee ambaye sijamuona mfano wake kwenye kijiji hiki. Sijaona mfano wake. Lakini ni mtu mwingine wa pekee sana. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki tu. Na mimi nazidi kumsisitizia tu kikubwa zaidi hichi alichokizaa, yani urithi mkubwa awachie watoto wake elimu. Itakuja kuwasaidia hata kuendeleza vitu vingine vingi ambavyo yeye mwenyewe hakuvitambua. Hicho mimi namsisitizia kabisa. Na Brahmani sija Brahmani azidi kumsisitiza zaidi pia amuombee.
Kwamba kusoma jamani pia ni kipaji. Kusoma ni kugumu. Usipokuwa na kipaji hicho jamani, hutafikisha hatua safari ya elimu. Kwa hiyo tuzidi kumwombea na mimi nazidi kumwombea kwa pamoja. Asante sana.
Ninaitwa Mwalimu Hadija Isa, shule ya msingi Vundumu. Ninashukuru na awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Mzazi wa Asnati ametualika katika mwaliko huu katika shughuli ya mwanae kipenzi Abdulrahmani katika kumfanyia shughuli ya 40. Napenda kushukuru sana. Mimi ni mgeni hapa, sina muda mrefu sana, lakini nashukuru sana kwa ushirikiano wake. Ameonyesha nafasi yangu kwake, na pia katika hili nipende kutoa ushauri katika kipindi hiki cha likizo, tuwafuatilie watoto, wazazi na walimu wanaotakiwa kufika shuleni wafike, na ambao hawafiki shuleni tuendelee kuwafanyia ukaguzi, kuwarekebisha pale ambapo wanakosea na pale ambapo wanaenda sawa, tuende nao vizuri. Nashukuru sana kwa nafasi hii, nipende kuwatakia kila la heri.
Safi kabisa. Baada ya hapo tupate burudani, baadaye nikirudi nitakwambia kinachoendelea. Kazi na dawa.
Hao ndio majirani bwana. Majirani changamka kidogo. Kama umjui ndo Zawadi Selemani. Asante DJ. Asante DJ, asante DJ. Naambiwa ni baba dogo bwana. Mwenye mke. Hiyo mikumbato angalieni kumbe kutoka kwa chini. Asante DJ, asante DJ. Mabibi jazieni, jazieni tuondoke, wengine wapate nafasi pia. Mabibi jazieni, jazieni kidogo. Tuko nje ya muda. Huyo ndo mama Kilongola bwana. Asante DJ, asante DJ. Asante. Hao ndo mabibi kutoka pande zote mbili. Mwajuma Mlevu anasema yeye ndo mwenye mwana. Asante mabibi. Asante mabibi. Hao ndo mabibi bwana, hawakopeshi. Wanasema.
Asante sana. Kama nilivyokuambia, Rashidi ni mtu wa watu, ameweza kualika marafiki wengi. Aliyezungumza kwa niaba ya marafiki, tumsikilize na yeye ana neno lipi kwa rafiki yake Rashidi.
Kwa majina naitwa Jafari Idi Zikatimu. Ni mkazi wa kijiji cha Magumatari. Leo nimekuja hapa kwenye tukio kubwa na muhimu la ndugu yangu au rafiki yangu kipendwa Rashidi Miraji Mbena. Ni shughuli ya kumtoa mtoto wake kipenzi. Huyu ndugu yangu ametimiza nadhiri yake, maana kabla ya hili alipitia katika changamoto ya kuuguliwa na familia yake, lakini aliniambia kama rafiki yake, akaniambia bwana, ndugu yangu mimi changamoto hizi ninazopitia lazima nifanye sherehe kubwa endapo familia yangu itakaa sawa, na nitamtoa mwanangu kwa shughuli kwa gharama yoyote yani kwa gharama yoyote itakayotokea, ili mradi mwanangu wa kipenzi ajue kwamba kweli baba yupo na ananipenda. Kwa hiyo mimi namshukuru ndugu yangu Rashidi, ametimiza nadhiri yake aloipanga. Ni jambo la familia, changamoto humkumba binadamu. Kwa hiyo mimi namshauri ndugu yangu, changamoto yote itakayojitokeza katika maisha, yeye aichukue kama fursa na ichukue na kama baba ajue namna ya kufanyaje ya kupambana nazo hizo changamoto. Sisi binadamu yani sisi binadamu maisha yetu ni kama shule, kila siku ni somo jipya kwa hiyo kila siku ni kwetu sisi tunajifunza. Kwa hiyo hii changamoto alokutana nayo ya kuuguliwa nini na nini alikadhalika, lakini yeye amesema kwamba pamoja na kuuguliwa, mke wangu amejifungua salama, mtoto wangu lazima nimtoe kwa sherehe kubwa, na kweli Mwenyezi Mungu amemuongoza leo kufanikisha hilo jambo.
Haya, mimi ninaitwa Abbas Moro, ni jirani wa Rashidi. Mimi kama jirani yake nimehudhuria kwenye hii tafrija, maanake sisi ni majirani tunaopendana sana, tunaheshimiana, tunasaidiana katika shida na naam, ninamshauri tuendeleze uhusiano tulionao kwa sababu huyu ndio jirani wangu wa kwanza na ndiye tunayesaidiana naye. Kwa hiyo tunaomba Mungu atupatanishe tuendelee kupendana na kusaidiana katika shida na raha zote. Majirani zangu wote ninawaambia tuwe na mshikamano, tupendane, tusaidiane kwa jambo lolote linalotokea, tuwe na umoja, ndio tutaishi kwa amani na raha.
Naitwa Selina Paskali, mama yake na Rashidi. Nawakaribisha sana wageni wangu, karibuni. Ratiba yetu inaendelea. Ya kwanza tumeshamtoa mtoto wetu, keshatoka mtoto wetu kimila. Haya, tumeenda kwenye dua, tumemaliza. Sasa hivi ni muda wa chai. Wageni wangu wote karibuni, tunakunywa chai. Tukishamaliza ratiba ya chai, tunaanza mziki unafungwa. Tunacheza mziki saa 6, chakula tunakula na ratiba ingine itaendelea. Karibuni sana, nawapenda sana. Karibuni wote na mliokuwa pembeni wote karibuni, ni muda wa chai. Haya, nawakaribisha pacha wangu ambaye nilozaliwa nao. Mimi ni mama mzazi wa Rashidi na hawa ni mama zake wadogo. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba heri leo, tumefika kwenye shughuli hii ya mwanetu, ya mjukuu wetu, tuwe salama usalimini. Karibuni majirani, karibuni ndugu, tujumuike kwa pamoja. Tunaomba usalama, mwenye shari zake mbele mbele huko, sio hapo.
Kama unavyojua shughuli kama hizi lazima anakuwepo anayesababisha burudani. Nimefanikiwa kuzungumza na DJ, yeye amejipanga vipi na ni changamoto zipi anazipitia kwenye mziki, na siku ambazo zinakuja za Pasaka na siku zingine, yeye analipira kuzungumza.
Kwa majina naitwa Abdul Agogo, wengi uniita Kambala wa Kuteleza. Kazi yangu kubwa ni music. Na hapo unaponiona nimekuja kwa niaba kuja kufanya kazi ya music kwa brother zangu Shabani. Kwa hiyo nipo live hapa ndani ya Vundumu. Siku ya leo wajiandae kufanya. Kwa mimi hapa napenda kuwatoa hofu kwanza wananchi kwamba kuhusu swala la vyombo vya umeme. So vyombo vya umeme swala lake waga unakuta kwa mtu mwingine muziki ukalia vizuri afu kaja kwako kasumbua kwamba sio muziki mbovu. Hiyo inatokana tu na mazingira ya vitu kutokana na matatizo ya vyombo. Wananchi hapa siku ya leo wategemee furaha sana, wategemee bonge la show kwa sababu tumejiandaa kwa niaba kuja kuwapa show. Kwa sio nifahamu mimi napatikana Chalinze na uzuri wake wa muziki sio mgeni. Napatikana Chalinze maeneo ya NMB pale benki, ukishafika benki ukimuuliza mtoto hata mtoto wa hivi alika la makamo atakuleta mpaka nyumbani. Ukimuuliza bwana napaulizia anapatikana Dallas Music. Kwa mawasiliano namba za simu ni 0716 97 25 20. Labda turudie tena kwa uhakiki zaidi. 0716 97 25 mwisho 20, unakuwa umeipata Dallas Music, unakuwa umenipata na mimi mwenyewe Kambala wa Kuteleza. Kwa sikukuu ya Pasaka kwanza wategemee kuenjoy kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumejiandaa kwa show kama hizo. Kama walivyoona tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu, tumemaliza salama, kwa hiyo tupo tayari kwa show. Kwa hiyo siku ya Pasaka wajiandae kupata show kali. Kwa hiyo atakayepata bahati kutupata sisi, unajua anabahatika kupata na show safi.
Safi kabisa, tupate burudani kutoka kwa DJ, alafu baadaye nikirudi tutaendelea.
Nguzo ya kwanza ya dini ni mama.
Wamesema wahenga, asomtunza mama hana maana.
Mabibi mashangazi, mjiandae kwa ajili ya kujanjia janjia.
Sitomdharau mama yangu, ndiyo nguzo yangu ya kwanza Mungu.
Hao ndio majirani bwana.
Asante sana mtazamaji, umepata burudani tosha kutoka kwake DJ kama alivyojitambulisha. Lakini mwisho, kabla ya mwisho, Rashidi aliweza kutoa neno la nasaha kwa pongeza majirani ambao waliweza kumkimbilia, na akashukuru akasema kwamba anashukuru kwa sababu amevalishwa msuli, na huo msuli kwake ni kitu cha maana sana, kwamba ameachana na utoto, amekuwa mtu mzima. Tumsikilize Rashidi alichokizungumza huku akishukuru majirani wote walioweza kumkimbilia.
Changamoto walizotupatia na ahidi natekeleza, niliahidi natekeleza, na ile naahidi lazima niwanunulie kiwanja baina Abdulrahmani na Asnati na mama yake niwajengee, hiyo itakuwa kumbukumbu ya kwao kwa namna ya changamoto walizopitia. Mimi kama baba naongea mbele ya hadhara hii, Mwenyezi Mungu anisimamie kwenye hili. Asante. Lakini pia kingine niseme, baada ya kuwataja wao, nimewataja wao kwa sababu tuliongozana kwenye msafara. Tulipoongozana kwenye msafara, kuna watu tuliacha kwenye msafara, akiwepo Sheikh Hamza popote ulipo. Sheikh Hamza popote ulipo, ulikuwa unanipigia simu hadi usiku wa manane, nikawa nimekata moto. Yaani naona hapa nilipofikia kiukweli mimi nimechemka. Sheikh, lazima usimame hapa kwa mchango wako, mimi nautambua mkubwa sana. Pamoja na fadhangu Mudi, popote ulipo lazima usimame hapa, watambue nyinyi ndio majirani zangu, tunashirikiana. Akiwepo mzee wangu mzee Mulo au na mama Mjeshi hapa pamoja na mama. Kama mwanaume hayupo, mama lazima usimame mbele hapa, kwa namna tunavyoshirikiana lazima tuseme. Bila kusahau mama Sheila, lazima usimame hapa kwa namna tunavyoshirikiana kama majirani zangu. Lakini baba zangu, familia akina Kauzeni hapa wapo hapa, namna tunavyoshirikiana. Lakini dada zangu, bado sasa mimi niseme neno la shukrani. Narudia tena, mwanzo nilisema na mara pili nilisema. Natoa neno la shukrani. Lakini kuna kitu hapa, kuna fumbo nimeliona kati ya vitu vyote nilivyopokea. Kwa nini nimepewa umsuli? Nimeutafasiri umsuli. Maana yake tayari kutoka kwenye ule utoto utoto na mambo mengine kuwa muhimili wa familia. Familia, fumbo mlioniambia nimelibeba, nitalifanya kuwa ngazi, nguzo, na nipo tayari kupokea mishale yote ya familia, lakini nitasimama kwa familia kwa sababu tayari imenikabidhi msuli kuwa ni mtu mzima, nijitambue kuwa nguzo ya familia. Ndio maana nipo nao mpaka natoa neno la shukrani. Nimevaa msuli tayari kutoka kwenye utoto na mambo mengine kuwa mtu mzima nimeyapokea, sio kwenye familia, hata kwa majirani kiujumla. Baada ya kusema machache, kwa jina naitwa Rashidi Miraji Mbena, kwa niaba ya familia yangu na mama Asnati pamoja na mwanangu Asnati na wanafamilia wote, tunashukuru sana, hapa ni kwenu. Lakini pia kuna neno lazima niliseme, tulipoanzia mpaka hii leo tunasema mwaka mmoja, siku moja au saa moja ni mwaka wa mtu. Kama kuna sehemu mimi, mke wangu, mama yangu, shangazi yangu pale au mwanafamilia yoyote kwa hapa, kauli yake au vitendo vyake vimemkwaza kwa mtu mwingine yoyote, naomba msamaha. Mimi kama mkuu wa kaya naomba mtusamee kama kuna madhaifu. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, aliyokamilika Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana kila siku tunajifunza. Kwa hiyo kama kuna tuliyomkwaza sisi wote tuliopo hapa, sio kunungunika, umeona mimi nilifanya hivi, naomba mtusamee, sisi ni wanadamu. Lakini sisi kama familia hamjatukosea, mmetuvesha nguo, mmetufariji, mmetuchangia, mmetupenda sana, na mimi nawapenda sana wote. Mwisho kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja akitoka hapa anapoenda afike salama na mambo mengine yaende salama. Baada ya kusema machache haya, ndugu yangu Bere, kama nilivyosema mwanzo ulikuwa mbali, lakini wewe ni mwanafamilia na hapa ni nyumbani, sio kwa sababu ya mziki. Hata tukiwa na mambo mengine hapa ni nyumbani, tuna shughuli nyingine zinaendelea. Lakini baada ya kusema machache, nitamke rasmi shughuli hii ya 40 ya mtoto wetu Abdulrahman Rashidi.
Safi kabisa mtazamaji wa Kipepeo Digital, kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami naitwa Elijah Felix Beyeza, na kuomba usiache kulike na kucomment na kusubscribe, na kuomba endelea kuifuatilia Kipepeo Digital kwenye mitandao yote ya kijamii. Kufikia hapo sina la ziada, kwa heri.